الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين، حمدا كثيرا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستعذ بالله، فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tumetakiwa tumtakie swala na salamu, baada ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutangaza kwamba yeye Allah anamrehemu mtume wake, hal kadhalika akatoa taarifa malaika watukufu na wao wanamtakia rehma bwana mtume. Ikaja amri tukufu kutoka kwa Allah, waumini mtakieni rehma na amani mtume wenu Muhammad. Hivyo tunapomswalia mtume tunatekeleza wajibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuelekeza kwetu, lakini tunashiriki katika jambo ambalo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala pamoja na malaika wake watukufu wanalifanya jambo hilo. Hivyo tuna kila sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Darsa letu liko katika kumi la maghfira.
Kumi la kati la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kila kitu kinayo sababu. Sababu Allah tabaraka wa taala ya kulifanya kumi la mwanzo kuwa kumi la rahma. Kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelekeza kufanywa ndani ya kumi hilo, ndiyo hupatikana rehma za Allah. Kadhalika tuko katika kumi la maghfira. Kuna mambo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anataka akuone wewe kama Muislamu unayatekeleza mambo hayo ili uingie katika wanaostahiki kupata maghfira yake Allah. Litakuja kumi la itqum minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala anataka akuone kweli unataka kuachiwa huru na moto wa Jahannam. Kila kitu Allah amekiwekea sababu. Sio tu kwa kuingia kumi la kwanza watu wote wanarehemewa, sio tu kwa kuingia kumi la pili watu wote wanaghufiriwa, sio tu kwa kuingia kumi la tatu watu wote wanakuwa utaqau minan nar, bali ziko sababu unazowajibika na kupaswa kuzifanya ili uwe na sifa ya kuingia katika wanaostahiki kupata rehma za Allah na wanaostahiki kupata maghfira ya Allah na wanaostahiki kuwamo katika utaqau minan nar. Hivyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kumi hili la maghfira limebaki labda siku mbili. Atujaalie Mwenyezi Mungu linapokamilika kumi hili na sisi tuwe tunaostahiki kupata maghfira ya Allah kama tulivyostahiki kupata rehma za Allah katika kumi lililotangulia. Na kumi la mwisho Allah subhanahu wa ta'ala azione juhudi zetu, aone nia zetu, aone makusudio yetu ya kutaka na sisi kuwa utaqau minan nar. Atayaonaje hayo? Atayaona kwa ibada zetu, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kukaa itikafu muda mwingi msikitini, kuleta istighfari wakati wa usiku, kumswalia sana Bwana Mtume na kuswali swala za usiku katika lile kumi ambalo kwa fadhila zake Allah ameichagua siku moja miongoni mwa kumi hizo akaipa siku hiyo kuwa ni Lailatul Qadri. Alafu akasema mwenye kuwafikishwa na Allah kufanya ibada katika usiku huo, ima kwa kusoma Qur'ani au kwa kuleta istighfar au kwa kuleta tasbihi au kwa kuleta tahalili au kwa kuleta istighfar au kwa salatu ala nabii au kwa kusali sala za usiku, ibada yoyote itakayowafiki katika moja katika hiyo siku kumi ambayo Allah ameiweka ndani yake Lailatul Qadri, basi huyo mtu atakuwa amefanya ibada isiyopungua ile miezi aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni usiku bora sana wenye fadhila na ihsani za Allah nyingi sana. Ili usiikose Lailatul Qadri, tia nia na azma, muombe Mungu akuwafikishe kuanzia mwezi 20 hata siku moja usikose kufanya ibada ya aina yoyote katika usiku miongoni mwa misiku 10 mpaka kuonekana kwa mwezi wa Shawwal. Jitahidi sana, sio lazima uone chochote katika usiku huo. Kinachozingatiwa ni wewe kukutwa unafanya ibada katika usiku huo.
Hayo masuala ya kuona mambo maajabu na matukufu hayo, Mwenyezi Mungu ni katika fadhila zake, yuutihi man yasha, kuweza kujua usiku wa leo kweli ndio usiku wa Lailatul Qadri, dhalika fadlullahi yuutihi man yasha. Na Mwenyezi Mungu hakulazimisha kwamba kila mtu aone mambo hayo, bali alichotaka kutoka kwetu amuone kila mtu yuko katika ibada katika usiku huo. Tumefahamiana, tuko katika Suratu Tauba. Suratu Tauba, kama tulivyosema, sura hii imeteremshwa katika mji mtukufu wa Madina, kwa maana baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulisema sura hii ina majina mengi kiasi wanawazuoni wameyahisabu kufikia majina 14 yanayoihusu Suratu Tauba. Tulipoanza darasa letu katika sura hii, tulisema miongoni mwa sura zote 114 zote zimeanzwa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa Suratu At-Tauba. Hii ndiyo sura ambayo haikuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na tukaeleza kwa nini haikuanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu sura hii imekuja kwa ajili ya mapambano, haikuja kwa hurma na rehma. Hii ni sura maalum iliyokuja kuwaumbua wanafiki. Hii ni sura maalum iliyokuja kuvunja mikataba iliyokuwa inachezewa na makafiri baada ya Waislamu kufunga nao mikataba. Kwa hivyo sura hii ima inaitwa Baraa, sura hii ima inaitwa Suratu Tauba. Sura ina majina mengi sana, na aya ya kwanza tulisema ni tangazo linalotoka kwa Allah, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin, tangazo la kwamba Allah na mtume wake subhanahu wa ta'ala wanatangaza sasa kuvunja mikataba na wale ambao ahadtum minal mushrikin. Akasema fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, walio wengi mikataba yao ilibakia katika miezi hiyo. Kwa hivyo tembeeni mumalize mikataba yenu, mutatembea kwa amani katika kipindi hicho, lakini baada ya hapo eleweni Allah na mtume wake hawana tena makubaliano ya amani na makafiri. Waalamu, wakati huo huo Allah anawambia makafiri, nataka muelewe ilmu liyaqin annakum ghairu mu'jizillah, kwamba nyinyi hamtaweza kumshinda Allah mtukufu subhana, popote mtakapokwenda, popote mtakapojificha. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, na kwamba Mwenyezi Mungu atawahizi na kuwadhalilisha makafiri. Tuliendelea na darasa letu tukasimama katika aya ya 5. Aya ya 5 ina mafunzo muhimu sana. Aya ya 5 ina maelekezo mabora sana. Aya ya 5 imekuja kutuelekeza namna gani ya kupambana na makafiri. Lakini kwa kuwa sisi waumini tumekosa viongozi wa kidini wa kuweza kuyafanyia kazi haya, nafasi hiyo imegeuka baada ya kuwa dhidi ya makafiri imekuwa dhidi yetu. Allah mtukufu anatueleza katika aya hiyo ya 5, anasema fa in salakhal ashhurul hurumu, itakapomaliza miezi mitukufu. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurumu, itakapomaliza miezi mitukufu, faqtulul mushrikina, waueni makafiri washirikina, haithu wajadtumuhum, Popote mtakapowakuta ni ruhusa. Wakhudhuhum, muwakamate muwafanye mateka. Wahsuruhum, wadhibitini makafiri katika kila aina ya kuwadhibiti. Yani makafiri, amri ya Allah tunatakiwa tuwadhibiti, lakini akatwambia waquudu lahum kulla marsadin. Hapa ni mahala muhimu sana. Waquudu lahum kulla marsadin, Allah anatuambia makafiri kakaeni katika kila njia zao zinazopeleka mfereji, iwe wa maji, uwe wa mafuta, uwe wa maendeleo, uwe wa madaraka, uwe wa kielimu, uwe wa kiuchumi. Allah tabaraka wa taala anatuambia ili kuwadhibiti makafiri, waquudu lahum kulla marsadin, kakaeni katika kila kituo ambacho kinapeleka mafanikio kwao. Badala yake, kwa kuwa tumezembea, aya hii makafiri wameielewa, ili kuwadhibiti watu wasiende mbele, wasipate mafanikio, ni kwenda kukaa katika maeneo. Kwa hivyo makafiri wamekaa katika maeneo. Ukienda katika upande wa uaskari, wao wamekaa mbele. Ukienda katika upande wa ujeshi, wao wamekaa mbele. Ukienda katika upande wa siasa, wao wamekaa mbele. Ukienda katika upande wa uchumi, wao wamekaa mbele. Mahospitali wanayo wao. Ukienda katika upande wa elimu, wao wamekaa mbele. Kwa hivyo maeneo yote muhimu wao wameyakamata, yanayoweza kufungua mifereji ya maendeleo kwetu. Lakini maelezo haya Allah tabaraka wa taala alituelekeza sisi tuchukue nafasi mapema katika maeneo ambayo wao yatakuwa yanawapelekea maslahi, tukae sisi njiani ili yale maendeleo yasiende kule. Lakini alal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, sote tunakubaliana kwamba miundombinu yote wamedhibiti wao. Waislamu tunaning'inia kama kwamba hatuna wa kututetea, kama kwamba hatuna wa kutusimamia, lakini tumepewa miongozo, miongozo tumeitupa, wenzetu wameichukua, wanatutimba katika lugha ya leo. Tunakwenda pamoja eh? Waquudu lahum kulla marsadin, Mungu anaagiza hivyo. Fa intabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala, wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala, wa atu zakata, na wakatoa zaka katika mali zao, fakhallu sabilahum, sasa waachieni njia zao, kwa sababu hao si makafiri tena, hao ni ndugu zenu, waacheni waendelee katika maisha. Lakini kama si hivyo, kaeni katika kila mfereji unaopeleka maslahi kwao wao. Tayib, fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu kwa yaliyopita kwa makafiri waliowafanyia Waislamu, hata kama waliua, hata kama walimtukana Mungu, hata kama walimtukana Bwana Mtume, kwa kukubali kwao kuingia katika Uislamu, fa inna Allaha ghafurur rahim. Mtume anasema alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yale madhambi yote yaliyofanywa kabla ya mtu kuwa Muislamu. Anapoingia katika Uislamu, madhambi yale yote yanafutwa. Ndiyo maana waliompasua Bwana Mtume, waliompiga Bwana Mtume, baada ya kuingia katika Uislamu wakawa marafiki na wapenzi wa Bwana Mtume. Miongoni mwao Ikrima ibn Abi Jahali.
Ikrima ibn Abi Jahali, mpaka ilifikia Bwana Mtume aagize mahala popote atakapopatikana Ikrima akate kichwa huko huko aliko auawe. Lakini vile vile Kaabu ibn Zuhair, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama aliagiza popote atakapopatikana Kaabu ibn Zuhair auliwe huko huko, hakuna sababu ya kumfikisha salama kwa Bwana Mtume. Lakini walipoingia katika Uislamu, Kaabu ibn Zuhair ana mashairi yake mashuhuri na maarufu, anasema wa inna rasula la saifun yustadhau bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Mtume ni kama upanga wa Mwenyezi Mungu, upanga ulio mkali kabisa. Maneno haya alipoyasema Kaabu ibn Zuhair, Bwana Mtume alichukua kishali chake akamtunza huyu aliyokuwa adui yake na kutangaza popote au wawe. Kwa nini? Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta yale yote yaliyotangulia kabla ya hapo. Ushahidi ni huo. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun, Allah ni msamehevu, lakini arrahimun, Allah ni mrehemevu. Maelezo na maelekezo yanaendelea. Allah mtukufu anamuelekeza Bwana Mtume na Waislamu katika zama zile na katika zama zetu. Anasema wa in ahadun, ikitokea yoyote yule, mmoja yoyote yule, minal mushrikina, katika makafiri, wa in ahadun minal mushrikina, na kafiri yoyote yule miongoni mwa makafiri, istajaraka, aliyekutaka wewe hifadhi, aliyokutaka wewe hifadhi, maana yake anataka kuingia katika mji wa Waislamu, akaleta ombi apate dhamana ya kuingia katika mji wa Waislamu. Faajirhu, mkubalie, mpe dhamana hiyo, mpe ulinzi huo, mpe uhakika wa usalama wake. Kwa madhumuni gani tumruhusu kuja katika nchi ya Waislamu? Hata yasmaa kalam Allah, ili apate nafasi ya kuyasikia maneno ya Allah. Wengine ukafiri wao ni kwa sababu hawajayasikia maneno ya Allah. Wakiyasikia maneno ya Allah, ghafla wanabadilika, wanakuwa wapenzi wa Allah. Umar ibn al-Khattabi kabla ya kuyasikia maneno ya Allah alikuwa katika ashaddu, watu wabaya kabisa pale Maka. Lakini alipokwenda nyumbani kwa shemegi yake, akamsikia shemegi yake na dada yake wanasomeshana Qur'ani, Omar akaiva macho, akapiga hodi ghafla mpaka ndani. Dada akaficha kile kikaratasi chake alichokuwa anasoma. Omar akasema, utanitambua kama hunionyeshi na kunambia ulikuwa unafanya nini na unasema nini, utanitambua. Akaanza kumpa kisago dada yake. Dada uzalendo ukamshinda. Mwisho akaambia, adui wa Mwenyezi Mungu we, tulikuwa tunasoma kitabu cha Allah. Akamwambia, lete nikione. Huwezi kukiona na wala hatuwezi kukupa kwa sababu wewe ni kafiri na hauko twahara, huwezi kukishika kitabu hiki. Lakini alipokuja akasomewa yale maneno Omar, maneno yalimuathiri, maneno yalimlainisha. Hatimaye Omar akaingia katika Uislamu na mwisho wake akawa khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio huyo tu walioathirika na Qur'ani baada ya kuisikia. An-Najashiyu alipokwenda kule Jaafar ibn Abi Talibi akiongoza ujumbe wa Muhajirin Baada ya kuamrishwa na Bwana Mtume, Maka si salama, ebu hameni kidogo mwende zenu Uhabeshi. Wakaondoka. Katika kufika kwao Uhabeshi, wakakutana na mfalme Najashi, walizungumza naye masha Allah. Lakini ilipofika, kwani huyo mtume wenu ana maandiko yoyote aliyokuja nayo? Naam. Jaafar akamwambia amekuja nayo, akamsomea aya 5-6 za katika Suratu Maryam. Zile aya Najashi alilainika kama unavyomuona pweza aliyopigwa vizuri alafu akichemshwa laini kabisa. Akawambia Jaafari na wenzake, kaeni katika ardhi ya Uhabeshi kwa uhuru, kwa nafasi, hata kama tunatofautiana katika baadhi ya vipengele, lakini nyinyi Muislamu na aliyokuja nayo Isa hayatofautiani na aliyokuja nayo Muhammad. Hiyo ndiyo Qur'ani. Na kwa kulijua hilo makafiri waliambizana, la tasma'u lihadha alquran, maisha yenu yote msije mkakaa kuisikiliza kwa makini Qur'ani, bali Qur'ani inaposomwa walghau fihi, fanyeni fujo, fanyeni vishindo, la'allakum taghalibun, kama mnataka kushinda. Lakini mtu anayekwenda darasani kwa ikhilaswi na akamkuta mwalimu aliyo na ikhilaswi, ni lazima Qur'ani imuhamishe kutoka sehemu moja impeleke sehemu nyingine, ikuhamishe kuwa mbali na Allah, ikusogeze kuwa karibu na Allah, ikutoe kuwa mbali na mtume, ikuweke karibu pamoja na mtume, ikutoe kuwa mbali na waumini, ikusogeze uwe pamoja na waumini wenzi wako. Hiyo ndiyo sifa na nguvu ya Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaagiza Waislamu, wa in ahadun, na ikitokea mmoja yoyote, minal mushirikina, katika makafiri, istajaraka, amekutaka wewe umchukulie dhamana. Istajaraka, amekutaka umchukulie dhamana. Kuna kitu kinaitwa jiwar. Unaweza ukaingia sehemu kwa ujiwari wa mtu fulani. Kwa hivyo kama kuna mtu amekutaka hiyo jiwar, lugha nyepesi, amekutaka umchukulie dhamana, Allah mtukufu anaagiza faajirhu, mpe dhamana huyo, mchukulie dhamana huyo, awe salama mtu huyo, pamoja na kwamba sio Muislamu, hata yasmaa kalam Allah, kama kwamba hiyo ndiyo illa, likai yasmaa kalam Allah, mchukulie dhamana ili apate kuyasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai aminhu, mpe amani, hata yasmaa alqur'ana, ili aweze kuisikia Qur'ani, wayatadabbarahu, ili aizingatie Qur'ani. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari katika Al-Kashaf anasema almaana, maana ya aya, in jaaka ahadun minal mushrikina, atakapokujilia mmoja yoyote katika watu wasiokuwa Waislamu, baada inqidhai al-ashhuri, baada ya kumaliza ile miezi minne, arbaatu ashhurin la ahada bainaka wa bainahu, ikawa huyo kafiri hamna makubaliano na mkataba wowote baina yako na yeye, wasta amanaka, akakuomba amani, liyasmaa ma tad'u ilaihi min at-tauhid, ili apate kusikia kile ambacho unawalingania watu, ambayo ni tauhidi ya Allah, Walqurani, apate kuisikia Qurani na mafunzo iliyokuja nayo Qurani. Faaminhu, Allah anaagiza faaminhu, mpe amani mtu huyo, hata yasmaa kalama Allahi, ili aweze kufika mahala ayasikie maneno ya Allah, wayatadabbarahu, aweze kuyazingatia maneno ya Allah, wayatlaa ala haqiqati al-amri, ili afike mahala awe anajua uhalisia na uhakika wa Uislamu. Nini Uislamu? Huwezi kuujua uhakika wa Uislamu illa bitilawati al-Quran, ndio utaujua Uislamu nini, faida za Uislamu nini, hasara ya kutokuwa Muislamu nini, hasara ya kutokutekeleza mafunzo na maelekezo ya Uislamu nini. Huwezi kuyajua hayo illa bistimai au bitilawati alquran. Usome Qurani ndio utajijua wewe nani, ulikuwa wapi, umefikaje ulipo, unaelekea wapi, safari yako baada ya hapa inakwenda katika makazi gani, makazi unayoendea yana mazingira gani? Je, zawadi uchukue hapa ulipo au utakwenda kuzikuta huko unakokwenda? Huwezi kuyajua hayo illa biqiraati alquran. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sababu kubwa Qur'ani inawaongoza watu katika yale yafaayo. Hiya aqwamu wa yubashiru lmuminin, inawapa habari njema waumini Qur'ani, bi anna lahum ajran, ndiyo ajran kabira, wana malipo makubwa wenye kuishi na Qur'ani. Subhanallah. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema, aqulu, mimi nnasema, hadha ghayatun fi husni almuamala. Maelekezo haya yaliyokuja katika aya hii, pana upeo wa muamala ulio mzuri. Uislamu una muamala mzuri na wasiokuwa Waislamu. Ghayatun fi husni almuamalati, sio hivyo tu, wa karamil akhlaqi, na Uislamu uko katika kiwango bora na cha juu cha tabia nzuri. Mtu anaweza akawa kafiri, anautukana Uislamu na Waislamu, pengine anautukana kwa sababu hajaujua. Ili huyu awe ili huyu aujue Uislamu, aufahamu Uislamu, alafu kama kutukana tumuone autukane Uislamu, tumfanye aisikie Qur'an, tumfanye ayaone matendo ya Waislamu. Hata hiyo Zanzibar yetu ambayo iliambiwa na mzee wetu Mungu amrehemu, Zanzibar ni njema, atakaye aje. Sio kwamba ilikuwa kila njiani watu wanasoma Qur'an, bali matendo ya Wazanzibari yalikuwa yanavutia kwa watu. Tabia na akhlaki zao zilikuwa zinavutia kwa watu. Mgeni anapokuja alikuwa anashangazwa na tabia za Wazanzibari. Kwa nini Wazanzibari? Ni kwa sababu walikuwa wamelelewa na kukuzwa katika Qur'an. Ndiyo maana wakawa na tabia nzuri. Na kwa kuwa leo tabia tunaziona zimeondoka kwa sababu Wazanzibari hawaishi tena katika Qur'ani. Annasu akhlaquhum, watu ni tabia zao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum dhahabu, zikiondoka tabia na watu wameondoka. Kwa hivyo wale Wazanzibari ni njema, atakaye aje, wale wameondoka, wamebaki Wazanzibari wengine wasioishi na Qur'ani, au Wazanzibari sio njema. Tumefahamiana? Njema inapatikana wapi ikiwa tunakataana kwa mambo ya dunia? Wewe sikutambui, utamkubali mgeni aliyotoka huko eh?
Unanifahamu sijui? Tayib. Kwa hivyo shekhe anatuambia rahmatullah, akichambua maana yaliyomo ndani ya aya, anatuambia hadha ghayatun fi husni almuamala, hapa pana upeo wa kuonyesha muamala bora kabisa wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini wa karamil akhlaqi, inatuonyesha pana upeo wa tabia njema ambazo Uislamu unawataka Waislamu kuishi nazo. Lianna almurada, kwa sababu hivi vita ambavyo Waislamu wametakiwa kupigana, makusudio yake laisa nailu minal kafirina, sio makusudio kuwatia mkononi makafiri na kuwaua, sio lengo letu hilo katika Uislamu. Bal iqna'uhum, lengo letu ni kuwakinaisha makafiri kwa hoja, wa hidayatuhum, na kuwapa hidaya makafiri, hata yaarifu lhaqa, ili waweze kufika mahala waujue ukweli, waujue Uislamu, waijue dini ya haki, wamjue Mtume Muhammad, waijue Qur'ani. Lakini kwa mfumo tunaoishi nao sasa, dini zote zimewekwa katika sahani moja. Ushafahamu? Mashehe na wasiokuwa mashehe wanakaa meza moja na wote wakaitwa viongozi wa dini. Kwa hivyo hakuna chochote kinachomfanya mtu aseme ninakwenda dini ya upande wa pili, illa fadhlullahi yuutihi man yashau. Atakaye slimu haslimu kwa sababu Waislamu wanaishi katika mfumo wa Uislamu. Atakaye slimu ni kwamba Mwenyezi Mungu toka azali huko alishajua huyu atakuwa Muislamu, lakini si kwa kigezo. Waislamu leo wanajaziwa makreti ya bia katika majahazi, yanakuja yakamiminwa. Sio hivyo tu, lakini magari yanafunika maturubai humo kama yamebeba vipusa vile, kueneza machupa ya baa ya bia, watu wawe wanakunywa mtaani humo. Sio Waislamu wale tena. Kwa hivyo sasa mtu akiingia katika Uislamu, hata kama unamsilimisha, mwambie bwana mkubwa, uingie katika Uislamu, ujue Uislamu, usome. Si kwa maana eti Waislamu waliopo watakuwa kigezo cha kukufanya wewe uwe Muislamu nzuri kwa kuwaangalia Waislamu hao. Hatunao Waislamu hao, tusifichane. Tumefahamiana sivyo? Ehe. Tayib, bal iqna'uhum wa hidayatuhum, kuwaongoza na kuwakinaisha, hata yaarifu lhaqa, mpaka makafiri waijue haki, fayattabiuhu, waifuate haki. Hiyo ndio lengo hilo. Wayatruku ma hum alaihi min adh-dhalala, ili wafike mahala ule upotovu na ukafiri wa uache kupitia Qur'ani watakapoisikia na kuifahamu. Tunafahamiana eh? Thumma, baada ya kukamilisha huo muda ambao mmekubaliana naye kuwepo katika mji wa Waislamu, ili aweze kuona mwendo na mazingira na mafunzo ya Uislamu, wakati wa kuondoka usimwambie nenda, hata kama hakuslimu eh? Hata kama hakuslimu usimwambie nenda, anaweza akadhuriwa na watu huko njiani. Allah anatuelekeza thumma ablighuhu ma'amanahu, kama lugha ya Kiswahili tuseme mshike mkono mpaka umfikishe kwao. Bwana, umefika kwenu, nimefika, umefika, nimefika. Aya bwana, uko salama? Kwa sababu dini ya Uislamu ni dini isiyotaka kwenda kinyume na ahadi. Tumefahamiana? Alipokuja alikuomba umchukulie dhamana, kasikiliza Qur'ani labda miezi miwili mitatu, hata kama mwaka. Sasa ameamua kurudi, bwana mkubwa we, mimi Qur'ani bado sikuielewa, Na dini yenu bado sikuielewa. Kwa hivyo mimi sasa nataka kurudi nyumbani. Kwa kuwa heti ya kuslimu umjengee chuki na kwambia basi nenda. Thumma ablighuhu maamanahu, kisha mshike mkono umfikishe mahala ambapo atakuwa yuko salama, yuko amani. Maana yake umpeleke ukafirini kwao. Umefahamu? Huo ndio Uislamu. Jamani, angalieni, hizi ni ahadi tunaahidiana na makafiri. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe waadilifu kwa kiasi hicho. Je, tunawekaje ahadi sisi wenyewe waumini kwa waumini? Tunakubaliana sisi wenyewe kwa waumini, alafu inakuwa mmoja wetu hatekelezi ahadi. Maana yake nini? Awe nani katika Uislamu mtu kama huyo ambaye hatekelezi makubaliano na ahadi ambazo tulikuwa tumepeana? Ikiwa kafiri, tunatakiwa kuchunga na kuzingatia ahadi yake. Sijui tunamuelewa Allah eh? Hal kadhalika tulizungumza mara nyingi ahadi. Hata wewe unapoozeshwa ukakubali, nitamtunza mtoto wa watu, nitamuongoza kwa mujibu wa dini yetu, na unaambiwa ikifika maelewano yenu hayakutosha ndani ya nyumba kuendeleza ndoa yenu, sheria inakutaka muachane kwa wema. Hii ahadi wakati wa kuachana watu hawatekelezi. Mtu anatupiwa vyombo vyake, mtu anatukanwa, mtu anadhalilishwa. Jana ninapata kesi, kuna dada mmoja anaambiwa, ananiambia akatukanwa na mumewe mpaka akafika, wewe kwani mimi si nilikuwa nakufichia tu, wewe unatembea na babako mzazi eti. Maneno gani ya kumweleza mwenzio hayo? Una ushahidi gani mbele za Mwenyezi Mungu? Utakwenda kusema nini? Ndo Uislamu wetu. Lakini alipovaa kilemba, wakatokea wale wa kumfunga vilemba, wakamchomeka lile gotamo na upanga mzito, utafikia kwenda kuua paa vile. Aliona pale yote yuko tayari kuyapokea. Nimekubali, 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 utatekeleza, nitatekeleza. Ukimwambia bwana makubwa hayo, au usinitishe. Usitishwe vipi? Tumefahamiana eh? Ahadi Waislamu. Huwezi kumlea mtoto wa watu usioe. Tayib, thumma ablighuhu maamana, Mwenyezi Mungu anatuelekeza kisha mfikishe mahala patakapokuwa amani na yeye. Ai thumma in lam yuslim, kisha kama hakuslim, fa ausilhu, mfikishe mtu huyo ila diyari qaumihi, katika miji ya watu wake, allati yaamanu fiha ala nafsihi wa malihi, miji ambayo yeye mwenyewe atakuwa yuko salama, mali yake itakuwa iko salama, min ghairi ghadarin, usije ukafanya khadaa ukakosa kutekeleza hayo. Usifanye ghadar wala khiana, wala usifanye khiana. Muislamu hawi na sifa ya khiana Waislamu. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, kule kutakiwa makafiri tuwape nafasi, tuwape dhamana ya kuja kuisikiliza Qur'ani na kuifahamu. Biannahum, kwa sababu makafiri qaumun ni watu la ya'lamuna, hawajui nini Qur'ani, hawajui uhakika wa Uislamu. Wengine wanaambiwa tu huko Uislamu ni dini ya magaidi. Kwa hivyo waje katika nchi za Kiislamu waangalie kweli Waislamu ni magaidi. Tunakwenda pamoja eh? Dhalika al-amru bil ijarati lilmushrikina, kuwapa dhamana na amani washirikina, bisababi annahum, kwa sababu wao la ya'lamuna haqiqata dini lislam, Hawaijui hakika ya dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni nini? Imekuja kwa malengo gani? Ina maslahi gani kwa mwanadamu? Ina maslahi gani katika jamii? Ina maslahi gani katika uhai? Ina maslahi gani baada ya kufa? Hawajui hilo. Kwa hivyo wapeni nafasi waweze kuusikia Uislamu. Angalia, mara nyingi sote huwa tunasoma qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Anaambiwa Bwana Mtume, waambie jamaa zako hawa, uhiya ilayya, nimefunuliwa wahai, annahu, ya kwamba istamaa, wamekaa makini na madhubuti kuisikiliza Qur'ani, nafarun minal jinni. Neno istamaa kuna sini na te, na kule aliposema falamma hadharuhu qalu ansitu, wakaambizana vile vile nyamazeni muisikilize Qur'an. Lakini aya tuliyoanza nayo Allah anasema fa idha quria alquranu fastami'u, sini na te. Maana yake unapokwenda darasani ukae kwa makini kwa kukusudia kuisikiliza Qur'ani, ndio Mungu atakupa ufahamu uliomo ndani ya Qur'ani. Sio uende na habari zako kwa sababu tu utaki kwenda tena nyumbani mbali Taveta, ngoja ningoje magharibi kabisa hapa, nitasubiri hapa. Una shughuli zako, unatuma message, unapokea simu za dada hapo hapo, umefahamu bwana? Hivyo huwezi kuifahamu Qur'an. Lakini Allah anasema fastami'u, basi uhiya ilayya annahu istamaa, wamekusudia kuisikiliza Qur'ani, nafarum minal jinni faqalu, waliporudi kwao wenyewe walisema inna sami'na qur'anan ajaba, tunakotoka tumekisikia kisomo cha ajabu. Kisomo hicho mwenye kukifata yahadi ila rushdi, kinamuongoza katika mafanikio. Yahadi ila rushdi, kinamuongoza katika haki, kinampeleka. Yahadi ila rushdi faamanna bihi, sisi hatukupoteza nafasi. Wanasema nafasi haiji mara mbili, eh? Tulipoiona Qur'ani yahadi ila rushdi, inatupeleka kwenye mafanikio pale pale, faamanna bihi. Ilipomaliza tu wanasema alfau faul aqiba, ilipomaliza tu amanna bihi, siye tukaiamini Qur'ani kwamba maisha haya hapa haya. Shafahamu? Hao ni majini wanasema waliporudi kwao, tumekisikia kisomo cha ajabu, lakini ilipomalizwa kusoma tu tukasema amanna bihi, maisha ni haya hapa, kheri ni hizi hapa, salama ni hizi hapa, muongozo ni huu hapa, amanna bihi. Na kwa kuwa tumeshaiamini Qur'ani, walan nushirika birabbina ahada, haitatokea tena katika maisha yetu sisi kuwa washirikina. Angalia, wameisikiliza Qur'ani mara moja, lakini walikusudia kuisikiliza na wakaifahamu. Wanaondoka pale, walan nushirika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wamejua pale pale, kumbe Mungu ametukuka, hana mke hana mtoto. Haya wameyajua baada ya kukaa darasani. Wewe huendi darasani Ramadhani mpaka Ramadhani, haya utayajuaje hayo? Alafu ukenda darasani hiyo Ramadhani kwa kukamilisha jua liende kwa spidi, upate kwenda kuftari mapema, jua liende mbio zaidi, utayajuaje hayo? Kakae darasani, usikimbie darasani, si kwa sababu tu ya mwezi wa Ramadhani. Qur'ani ndiyo kama walivyozungumza majini, hii Qur'ani itakufikisha katika nini? Rashada. Sawa? Tayib. Anasema dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, sababu ya kuwa washirikina ni washirikina Na sababu ya kutakiwa sisi kuwapa amani waingie katika nchi zetu ili kusikiliza Qur'ani na kuziangalia tamaduni zetu, bisababi annahum la ya'lamuna haqiqata dini lislam, hawaujui uhakika wa dini ya Kiislamu. Fala budda min amanihim, ni lazima basi wapewe amani hawa, hata yasmau, ili wapate muda wa kuisikiliza Qur'ani, wayatadabbaru, na waweze kuizingatia Qur'ani tukufu. Anasema hivyo Bwana Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Kaifa yakunu lilmushrikina ahadun, anarudi kule katika bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikina fasihu fil ardi arba'atu ashhurin wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Amerudi kule anasema kaifa yakunu, vipi iwe, wapi na wapi, mboni sio laiki yake, mboni haiendi sawa. Kaifa yakunu lilmushrikina ahadun, vipi iwe kwa washirikina wawe na makubaliano na ahadi inda Allahi wa inda rasuli, vipi wawe na mafungamano makafiri pamoja na Mwenyezi Mungu na mtume wake, yale yale makubaliano ya mikataba yale aliyotutangazia Allah nyuma huko. Kaifa, wapi na wapi, mboni sio laiki yake. Kaifa, vipi, haiwezekani, yakunu lilmushrikina, kuwa kwa washirikina, ahadun inda Allahi wa inda rasulihi. Istifham bimaana al-inkar, hiyo kaifa ni istifham, lakini istifhamu hiyo ina maana ya inkar wal istibad, kulifanya hilo ni jambo la mbali, wapi na wapi, haiwezekani, sio mahala pake waumini kuwa na mikataba ya amani na makafiri, mbali mbali kabisa. Tunafahamiana eh? Ai kaifa yakunu lahum ahadun mu'taddun, vipi wawe na ahadi inayohisabiwa bihi kwayo, haiwezekani kuwa na ahadi hiyo inda Allahi wa rasulihi. Thumma stadraka, kisha Mwenyezi Mungu akayadiriki maneno yake, faqala, akasema illa alladhina ahadtum inda almasjidi alharam, isipokuwa ahadi ya wale ambao muliahidiana katika eneo la alharam, ahadi ile ikamilisheni mpaka umalize muda wake. Ahadi ile imalizeni mpaka umalize muda wake. Maana ingelifahamika hakuna makubaliano na mkataba baina ya Waislamu na makafiri, kwa hapa hivyo ingelipelekea Waislamu waone tena hatuna makubaliano na mtu yoyote. Ndio Allah akaleta istidraki akasema, illa alladhina ahadtum inda almasjidi alharam, ay lakin man ahadtum, wale mlioahidiana nao, minal mushrikina, katika mashirikina, inda almasjidi alharam, alafu walam yanqudhu alahada, na hao wenyewe ikawa hawakutengua ahadi, hawa wakamilishieni muda wao. Qala Ibnu Abbas hum ahlu Makka, wa qala Ibnu Ishaqa hum qabailu Bani Bakrin kanu dakhalu waqta alHudaibiya, waliingia wao wakati wa sulhu ya Hudaibia, fi lmuddati allati kanat baina rasulillah wa baina Quraishin, katika ule muda uliokuwapo baina ya Bwana Mtume na Makuraishi, na hawa Banu Bakri na wao waliingia hapo. Faamara, Mwenyezi Mungu ndiyo akaamrisha kupitia aya hiyo, Biitimami lahadi, kwamba hii ahadi ikamilishwe. Liman lam yakun naqdhu ahadihi minhum, kwa yule mtu ambaye hakwenda kinyume na makubaliano aliyokuwa amekubaliana na Bwana Mtume. Alafu iangalio hiyo aya, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Iangalie aya, tumeanza kaifa yakunu lilmushrikina ahadun inda Allahi wa rasuli, kama kwamba mkataba huu aliyouzungumza Mwenyezi Mungu na mtume wake kiuhalisia wao hawana mkataba na makafiri. Kwa nini? Aya inamalizia illa alladhina ahadtum, ile ahadi tumekuja kuegemezewa sisi illa alladhina ahadtum, hakusema illa alladhina ahadahumullah wa ahadahum rasulullah. Umefahamu hapo? Umepaelewa pako? Pemekaa vizuri hapo kwamba kaifa yakunu lilmushrikina ahadun inda Allah, kwa maana kwamba kumbe hizi ahadi Mwenyezi Mungu tu anatoa ruhusa waumini waingie, sawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mafanikio na maslahi yanapatikana kwa nini? Kwa sisi wafuasi. Ndio akasema illa alladhina ahadu, kuonyesha kama kwamba ule mkataba wa mwanzo haukuwa baina ya makafiri na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulikuwa mkataba baina ya makafiri na waumini. Sijui umeelewa? Ndio maana akasema illa alladhina ahadtum, hakusema illa alladhina ahadahumullahu wa rasuluhu. Tuko pamoja? Sahihi. Katika msikiti mtukufu Famastaqamu, muda wowote ule watakaoendelea kutekeleza mkataba ule, maadamu haujamaliza muda wake, fastaqimu lahu, na nyinyi endeleeni kuheshimu mkataba huo, kuutekeleza mpaka umalize muda wake. Famastaqamu lakum, muda wote watakaoendelea kuutekeleza mkataba huo kwenu, fastaqimu lahum, na nyinyi endeleeni kuutekeleza mkataba, kwa sababu Uislamu hautakiwi uwe ni dini ya chanzo kuleta fujo katika ulimwengu. Sio Uislamu. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya umoja. Uislamu ni akhlaki zilizo njema. Tunakwenda kuwaadabisha makafiri baada ya kututovokea adabu. Sawa. Udhina lilladhina katika Suratul Haji kule, biannahum dhulimu. Mungu anasema wameruhusiwa waumini kwenda kupambana na makafiri, kwenda kupigana na makafiri, si kwa sababu Uislamu unawataka watu waje kwa nguvu katika Uislamu, hapana. Biannahum dhulimu, wanakwenda kujitetea, kuweka heshima yao kwa sababu wamedhulumiwa sana. Umefahamu? Sio Uislamu dini ya fujo hata kidogo. Uislamu dini ya amani, dini ya upendo, dini ya salama, dini ya kheri, dini ya umoja, dini ya kusaidiana, ndo Uislamu. Mpaka anafika kiongozi wetu Bwana Mtume anasema maneno haya matukufu, la yu'minu ahadukum, hawezi kusifiwa kuwa na imani mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ifikie mahala huyo mmoja huyo awe anampendelea ndugu yake aliyo na sifa ya imani kama yeye, ma yuhibbu linafsihi, yale anayopenda nafsi yake kuyapata. Angalia Uislamu ulivyokwenda mbali kukutaka na kukulazimisha umpende ndugu yako Muislamu. Umefahamu? Huko ukhuwa tu mwingine sasa hivi umechukua rekodi bwana, kuliko huo udugu wa Uislamu. Huko udugu huo sasa hivi.
La ilaha illa Allah. Subhanahu wa ta'ala anatuelekeza hivyo. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin, kwa sababu Mungu anawapenda wacha Mungu. Kutekeleza ahadi ni katika alama ya ucha Mungu, na kuto kutekeleza makubaliano ni katika alama ya ufasiki na ufisadi. Ukimuona mtu atekelezi makubaliano, wala si lazima umwambie wewe fasiki na fasidi, bali wewe kwa kupitia Qur'ani utajua huyu maadamu hatekelezi ahadi, huyu ni fasiki, huyu ni fasidi. Ushafahamu? Kwa sababu usipotekeleza makubaliano unaandaa shari. Ushafahamu? Usimuone mtu uliokubaliana naye jambo fulani ukamdhani mjinga sana. Yeye ametaka salama na wewe ukakubali salama iwe, basi kila mmoja atekeleze wajibu wake ili tufike pale katika salama. Wa in taifatani minal mu'minina qtatalu fa aslihu bainahuma, si ndio tulivyoambiwa? Wa in baghati ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Watu wakija pamoja katika sulhu, watu wakija pamoja katika sulhu, ikitokea mmoja kutokwenda kutekeleza makubaliano na vipengele vya sulhu, dini inatutaka sisi tuliosimama kusuluhisha tushikamane na wale wanaotekeleza makubaliano, kumpiga vita yule asiyetekeleza makubaliano. Sawa? Ile aya imeniondoka pia, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu wanapokuwa katika sulhu yadullahi maa aidihi, alafu aya ikasema faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Ukikubaliana na mtu mkapeana mikono, hapa mkono wa Mungu upo, mmoja atakayevunja ajue huyo atapata balaa, hata kama sio hapa duniani. Inawezekana hawezi mtu kumpatia balaa yeye, lakini atalipata mbele za Allah kwa kutokutekeleza makubaliano. Sawa. Tayib, aya inaendelea, inna Allaha, sababu ya kutakiwa tukamilishe ahadi, lianna Allaha, hiyo ndiyo illa, kama kwamba kuna lamu taalili, lianna Allaha, kwa sababu Allah yuhibbu lmuttaqina, anawapenda muttaqin, wacha Mungu. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa nini muwe wacha Mungu? Lianna Allaha yuhibbu lmuttaqin, kwa sababu Mungu anawapenda watu wenye sifa hiyo. Funga na wewe kadiri ya uwezo wako upate kufikia katika sifa ya muttaqina, ili upate kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na anayependwa na Allah, na Allah anakuwa pamoja naye. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni Mungu yuko pamoja na nyinyi wacha Mungu. Lakini siku ya Kiyama, miongoni mwa faida watakazozipata wacha Mungu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa in minkum illa wariduha, hakuna hata mmoja isipokuwa atapita katika Jahannam. Wariduha, atapita katika Jahannam. Ile siratwa imejengwa katika Jahannam, huwezi kwenda peponi mpaka upite hapo. Wariduha kana khatman inda rabbika maqdhiya, hiyo ni amri ambayo imeshahukumiwa mbele za Allah. Lakini watu gani watakaobaki hapo na watu gani watakaookolewa? Allah anasema thumma nunaji alladhina taqaw Wacha Mungu hawatabaki hapa. Ndio maana kataka ufunge ili uwe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu uwe pamoja na Mungu. Ukiwa pamoja na Mungu hapa katika jahannamu hutoachwa. Nunaji alladhina taqau, tutawaokoa wale wacha Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha makafiri hapo wamejinamia, wamepinda magoti, wanateketea na moto wa jahannam. Takwa ndiyo itakayokubeba. Kwa hivyo hapa Allah anatangaza inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mungu anawapenda wenye kuishi na hofu za Allah. Kaifa, vipi makafiri muwe na ahadi nao? Vipi makafiri muwe na makubaliano nao? Vipi makafiri museme munaishi nao kwa amani? Wa in yadhharu alaikum, ili hali makafiri wakipata ushindi dhidi yenu, makafiri wakipata ushindi dhidi yenu, la yarkubu fikum, hawajali chochote kwenu, si udugu si ujirani, illa wala dhimma, hata yale makubaliano hawachungi tena, ili mradi wao wakipata nafasi. Makafiri unawaona tuko pamoja, hawa wenzetu, sisi nchi moja. Elewa tu, ukiona hivyo bado hawajapata nafasi. Wakipata nafasi hamna heshima Waislamu kwa makafiri. Maneno haya anayasema Mungu bwana, eh? Umefahamu? Na ukirudi katika historia, katika baadhi ya nchi hizi hizi za karibu zinaweza zikakufikisha kuweza kujua ukweli huu, eh? Huko mwanzo Waislamu ndio walikuwa wamesimama mbele katika kupigania uhuru katika baadhi ya nchi hizo za Afrika Mashariki. Umefahamu? Wale waliokuwa makafiri wakati huo hata matongotongo walikuwa hawajui kunawa. Umefahamu? Lakini walipokuja kukamata mpini wao, Waislamu wote walipotea, kama kwamba haikuwa tena nchi hiyo imepiganiwa na Waislamu. Hata katika historia ukenda, Waislamu huwaoni katika ile historia. Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri wanainama pale watakapoona kwamba wao hawana nguvu. Wakisha kuona tu mapembe yao wanasimama. Unaweza ukakubaliana na mimi hayo. Hiyo nchi tu siikumbuki vizuri, lakini katika nchi za Afrika Mashariki ipo nchi moja walisimama sana Waislamu. Nenda kasome historia ya Afrika Mashariki, umefahamu eh? Lakini baadaye Waislamu wakatiwa katika pakacha au wakageuzwa ndio pakacha, limebeba muhogo na ndizi. Baada ya muhogo kuingia ndani, pakacha linafanywa nini? Si huenda kutupwa. Umeelewa? Amka basi. Taib, kaifa, Mungu anauliza vipi pawe na makubaliano na makafiri? Kwa nini ya Rabbi? Anatuambia naam, wa in yadhharu alaikum, hao makafiri wakikamata mpini, tunazungumza zile lugha za ushafahamu eh? Wakikamata mpini makafiri, in yadhharu alaikum, wakikamata mpini makafiri dhidi yenu. Tikrarun, hili neno linarejewa rejewa, listibadi thabatihim ala alahadi, kwa sababu suala la kutekeleza ahadi makafiri kwao ni mbali, ndoto kabisa, halitekelezwi kwa makafiri ahadi. Ai kaifa yakunu lahum ahadun wa haluhum hadhihi, na hali yao ni hii, annahum, kwamba wao, in yadhfaru bikum, wakikutieni mkononi, wakiona tumekamata nafasi, la yarkubu bikum fikum illa wala dhimma, hawajali udugu wenu, hawajali makubaliano yenu, hawajali ukaribu wenu, hata ujirani wenu hawaujali, bali hawajali hata yale makubaliano mulioandikiana, wala dhimma eh? Yote hawajali, wanavunjilia kwa mbali, wanakanyaga tu. Ai la yurau fikum ahadan wala dhimma liannahum la ahada lahum wala amana, makafiri hawana ahadi wala hawana makubaliano. Jua hilo. Haya ni maneno ya Mungu bwana eh? Haya maneno ya Mungu ndo aliyewaumba makafiri. Sijui tunafahamiana.
Katika Suratu Al-Mumtahina, qaulullahi tabaraka wa taala inayokwenda sambamba na aya hii, anasema in yathqafukum, wakikutieni mkononi hao au makafiri mnaowaona wenzenu hao, wakikutieni mkononi hao, yakunu lakum adaa, hapo sasa mtauona uadui wao. Na kuwatia mkononi sio lazima watu funge kamba bwana, eh? Wakikaa katika yale maeneo aliyotusomesha Mwenyezi Mungu, sawa. Wakisha kukamata maeneo yale, siku zote si tunapenda boli humu, ushafahamu, huwa tunapenda boli, huwa tunasema huyu kiungo namba 8 huyu anayetoa pasi za mwisho huyu hamuangalii mpaka mchezaji fulani yuko mahala fulani, yeye anapasia mpira katika eneo. Mimi nikishika mpira hapa ni upeleke kwa namba 9 au ni upeleke kwa namba 10 au 11. Yeye anapeleka penye namba 11, hampelekei namba 11. Kwa mpira wa kisasa namba 11 anaweza akawa beki, kama hujui mpira nikwambie. Umefahamu? Kwa hivyo wewe ukingoja mpaka nimpasie namba 11 mtashindwa kupata ushindi. Namba 3 anaweza akenda akakava namba 11. Mpira wa kisasa huo. Kwa hivyo makafiri wao wamekamata katika maeneo ambayo Mungu alitaka tukamate sisi. Wanatuendesha hawatuendeshi, wanatuadabisha hawatuadabishi, wanatunyosha hawatunyoshi. Hata pale tulipofika mara hii ni kwa kudura ya Mungu bwana, eh? Si kwa kutaka watu. Unajua tumefika wapi, utakwenda kudurusi utapajua. Ushafahamu? Bila ya kudura ya Mungu wasingefika. Lakini kudura ya Mungu ndio imefika. Na hata hapo watu walikuwa wanataka kubena kudura ya Mungu. Unalijua hilo? Kwa sababu gani? Kuna watu wanajiaminisha kwamba hii ni haki yao, wao wana mamlaka, utawafanya nini? In yathqafukum yakunu lakum aadaa. Wakisha kugundua kwamba nyinyi wameshawatia katika mkono, wanakuwa maadui kwenu. Sawa? Wayabsutu ilaikum aidiyahum, wananyosha mikono kuwatandika. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, wananyanyua mikono kuwatandika. Hampigwi mabakora. Wa alsinatahum, wanasema vibaya kuhusu Uislamu, hawausemi. Si unakwenda pamoja, eh? Bisui wa wadu lau takfurun, na wanatamani moja kwa moja muwe makafiri kabisa. Tunafahamiana hivyo? Tumalizie darasa letu kwa leo. Kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma, hawajali chochote wala yale makubaliano hawayazingatii tena. Yardhunakum biafwahihim, makafiri wakitamka sisi wamoja sisi wenzenu, wanakuridhisheni kwa maneno ya mdomoni. Usishughulike na maneno ya mdomoni, maneno ya mdomoni matamu. Umefahamu? Maneno ya mdomoni yasikushughulishe. Anatuambia Mwenyezi Mungu, yardhunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa maneno ya mdomoni. Maneno ya mdomoni sio uhalisia na ukweli. Turudi katika matendo. Tunafahamiana? Wezi angalie tu katika vikao vikikutana watu wa dini, vikao vya watu wa dini, Waislamu wataongozwa na taasisi moja, labda BAKWATA, lakini nenda upande wa pili, kuna KKT, kuna jumuiya ya Kikristo, kuna jumuiya nani, kuna maaskofu, unafahamu haya? Hata mkipiga kura hapo mnakuwaje? Yardhunakum, yurdhunakum biafwahihim, wakisema maneno yao mazuri. Yurdhunakum bilkalami ljamil, kwa maneno mazuri kabisa. Inkana adhafru lakum alaihim, kama nyie mko vizuri bado mna nguvu, wanazungumza maneno mazuri kwenu.
Lakini wataaba qulubuhum, nyoyo zao haziridhiki kuwaona nyinyi muko katika mafanikio ya aina yoyote, kuwaona nyinyi muko katika mafanikio ya aina yoyote Waislamu. Wallahi wa billahi, makafiri hawaridhiki, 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 hawaridhiki. Haya maneno ya Mungu, wataaba qulubuhum, nyoyo zao hazitaki kuwaona nyinyi mnafanikiwa. Wa aktharuhum fasiqun, na walio wengi katika makafiri kama si wote ni wahuni, na wahuni hawaaminiki. Shekhe akitutafsiria neno mafasik ni wahuni, wahuni hawaaminiki. Tumefahamiana eh? Haya ni maelezo ya Mola wetu. Katika sura nyingine Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, musiwakumbatie watu wasiokuwa dini moja na nyinyi. Bitana maana yake ni kumtia ndani, ukamkumbatia. Ile fulana ile inaitwa bitana ile, yani nguo ya ndani inayofata baada ya mwili wako. Kwa hivyo makafiri Mungu anatukataza tusiwakumbatie. La tattakhidhu kwa lan nahia. Kwa hivyo kuwafanya marafiki makafiri ni haramu. La tattakhidhu bitana, musiwafanye makafiri watu wa ndani, min dunikum, mukawaacha ndugu zenu Waislamu. Kwa nini ya Rabbi? Anatoa sababu, la yaalunakum khabala, hao makafiri hawawajali nyinyi, hawawathamini nyinyi, hawawataki nyinyi, hawawapendi nyinyi. La yaalunakum khabala waddu, wanatamani maanitum, wanatamani nyinyi mupate tabu siku zote, musiwe na hospitali, musiwe na chuo kikuu, musiwe na maendeleo. Waddu maanitum, wanatamani nyinyi muwe na mambo magumu na mazito, msiwe na maendeleo. Hicho ndio wanachokitamani makafiri eh? Akaendelea kusema katika aya hiyo, kad badatil baghdhau, chuki zao makafiri, kama utakaa ukawaangalia na kuwazingatia, ziko wazi wazi. Kad badatil baghdhau min afwahihim, kupitia katika midomo yao chuki zao ziko wazi wazi. Wakati mwingine yanawachomoka maneno magumu sana, alafu wanakuja kutokea wengine wanasema hayo alikuwa hakuyazungumza katika nafasi yake, bali hayo aliyazungumza yeye kama yeye. Eti mtu huwa anazungumza maneno katika nafasi yake, alafu anazungumza maneno kama yeye kama yeye. Upumbavu gani huo? Huyo mwalimu anasomesha, mwalimu yuko darasani, alafu anatoa lecture, alafu akikosea akafanya mambo ya kipumbavu, unasema yale yalikuwa hakuzungumza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yale alizungumza yeye kama yeye, eti anatetewa. Bali Mungu anatuonyesha yanachomoka maneno mabaya mabaya, na kama yengelikuwa yanachomoka maneno yale kuwazungumza wao makafiri, ungelisikia balaa lake. Umefahamu eh? Jamani, mie sisomeshi kwa kujenga chuki, ndio hii aya zenyewe zilivyo hizi, sura yenyewe ngumu hii. Umefahamu eh? Hii sura yenyewe ndio ngumu, ndio ilivyo. Kwa hivyo msione kwamba labda mimi nakupikeni muwe na chuki, ndio mwenyewe Allah anavyosema. Tunafahamiana? La tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'alunakum khabala waddu ma anitum, wanatamani nyie mpate tabu tu. Kad badatil baghdhau, chuki zinadhihiri, min afwahihim, zikichomoka katika midomo yao. Tunapopataka sio hapo basi. Allah anatuambia wama tukhfi suduruhum akbar, mabaya yaliyomo ndani ya nyoyo zao walioyaficha ni makubwa zaidi kuliko haya yanayochomoza wakayasema. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala eh? Wama tukhfi suduruhum akbaru, katumia neno akbaru, sio kabir. Akbar ni makubwa mno, hatujui tu. Mungu anatuambia hawa tusiwakumbatie, sio watu.
Yarudhunakum biafwahihim wataaba qulubuhum wa aktharuhum fasikun, walio wengi ni wahuni. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wao wameamua kubadilisha aya za Mungu baada ya kuwapatia radhi zake na kwenda kupata pepo mbele za Allah, wao wameamua kuzitumia aya za Mungu katika maslahi ya dunia. Ushafahamu eh? Watu wabaya sana wenye kuzitumia aya za Mungu kwa maslahi ya dunia. Na huo ndio ulimwengu ulipotukwama hapo. Walio wengi katika wanawazuoni, sehemu kubwa wamekwama na jiba hilo. Ilmu zao hawasomeshi, ilmu zao hazitafsiriki, ilmu zao zimeganda. Kwa sababu gani? Sehemu kubwa ya ilmu zao zinaiangalia dunia. Yani ilmu zao baada ya kumwangalia Allah na mtume wake na waumini na kuangalia watapata vipi kheri za Allah, wanaangalia na kuchunga maslahi ya dunia yao. Umefahamu? Ndio Mungu anasema ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wamebadilisha aya za Mungu, wao wanapatia maslahi ya dunia, maslahi ambayo hayana muda. Sawa, fasaddu an sabilihi, kwa maana hiyo wamewazuia wengine wasiifuate njia ya Allah. Innahum saa ma kanu yaamalun, matendo mabaya kabisa ambayo wamekuwa wanayafanya. La yarkubuna fi mu'minin, makafiri wanafiki hawajali chochote kwa waumini, illa wala dhimma, wala hawajali hata ile dhamana na makubaliano. Wa ulaika humul mu'tadun, na hao ndio watu waliopindukia mipaka. Tunaitaka aya hiyo tusimame nzuri. Fa intabu, kama watatubu wakarudi kwa Allah wakaingia katika Uislamu, wa aqamu salata, wakatekeleza swala kwa kuzingatia nguzo zake za dhahir na kuzingatia nguzo zake za batin, wa atu zakata, wakatoa zaka katika mali zao, wakatoa zakatul fitri, wakatoa sadaka, fa ikhwanukum fi din, wanarudi na kubadilika. Sasa hao ni ndugu zenu katika imani. Hata kama unajua huyu asili yake Mnyamwezi na wewe asili yako ni Mkuraishi, si sababu wewe kuwa Mkuraishi yeye kuwa Mnyamwezi eti ndio watu mtengane kwa sababu huyu Mnyamwezi mie Mkuraishi. Unyamwezi ni kabila tu, Umakonde ni kabila tu, Uzaramo ni kabila tu, Umakunduchi ni kabila tu, Upemba ni kabila tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Basi kuna watu wamechelewa sana hapa duniani, tena wamechelewa sana. Anaweza akaja mtu mzuri mzuri, ana dini yake maskini, ushafahamu, anafanya ibada, ana akhlaki njema, anataka kuoa binti yake, anauliza yule wapi? Ah, yule shaharani mtu wa bara yule mtu wa Wanyamwezi, mwanangu sitaki mkuraishi mie. We mpumbavu ni umefahamu? Unakosa kumuozesha mtu ana dini yake. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mtu mnaridhika na dini, mnaridhika na akhlaki, muozesheni huyo. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, fasatakunu fitanu, itakuja kutokea mtihani mkubwa. Wewe unamzuia asiolewe na Mnyamwezi, wanakutana wenyewe wanaozeshana Forodhani. Kesho kutwa anakuja na kitumbo babu, Umefahamu vipi? Yule yule. Sasa utaangalia, utatangaza ndoa ya haraka haraka, mshenzi kweli kweli, nitamwezesha hivyo hivyo. Ushafahamu? Acha mambo hayo bwana. Kabila litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kuwa mie mtu wa Rufiji au Kibiti, usinitenge kwa ukibiti wangu bwana. Umefahamu? Nikija kuleta posa, ukiridhika na dini yangu na tabia zangu, nipe binti yako, hata kama ana manywele mpaka mgongoni. Si maumbile tu hayo ya Mungu. Na Mungu katutangaza sote, hakusema wenye manywele marefu na weupe ndio bora. Ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Jafahamu? Awe Mnyamwezi, awe Makonde, awe Mswahili, awe nani, wote kasema hawa Mungu amewaumba vizuri.
Laqad khalaqna al-insana fi tena je, kwanza bara zamani ndo palikuwa mbali bwana. Bara siku hizi unakwenda kwetu Kibiti unarudi jioni. Tena hapo mbali, mimi mtu wa bara unafikiri? Weka unaninyima mwanao si basi tu. Mimi sio mtu wa bara bwana. Sie watu wa pwani bwana. Kama unataka tukwambie huko zamani sie Said Barakash alitawala mpaka kwetu bwana. We hujui? Hebu rudi katika historia eti. Babu yetu sisi huyo alikuwa anaitwa Tagawaka, amekufa hapa Kisiju hapa kuna sehemu panaitwa Kandalani. Huyo babu alikuwa anatoka huko anakuja huku Unguja kwa Saidi Khalifa kuja kuchukua nini vile vitendea kazi kama yeye mtawala kule kwetu. Babu yetu sisi. Mimi naitwa Shaarani Musa Muhammad Jongo Kangarimu. Ushafahamu huyo. Sasa mtawala wako wewe ndio mimi, usinibague. Tayib, alafu sasa mimi nishaoa Pemba, nishaza. Sinaweza kwenda kuzikwa Pujini. Mmeo Pujini hamnitaki. Tayib, tumalizie. Fa intabu, ikiwa watatubia, wa aqamu salata, wakatekeleza swala, wa atau zakata, wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi dini, au tayari wameshabadilika kuwa ndugu zenu katika dini. Wanufassilu ayati, tunaziweka wazi. Mwenyezi Mungu anasema dalili tunaziweka.